Baba Rehema,
Naam.
pole ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Unaongea kinyonge kabisa mzee.
Ndio hivyo, na muda mrefu niko hapa nasubiria mpaka sasa hivi sijapata majibu kwamba itakuwaje.
Okay.
Alhamdulillahi rabbil alamina, nimekula ugali mpaka jasho limefumuka. Ee Mwenyezi Mungu, sifa na utukufu ni zako. Maana tulipotoka ilikuwa bara debe 25, sasa hivi 10,000. Pewe sifa na utukufu Baba yetu uliumba mbingu na nchi. Hakika wewe ni mwema. Mtoto wangu ameshiba hapa, anafurahia sana. Rehema, Rehema, umeshiba? Cheka sana Rehema wangu.
Sikuwa na ramani yote ile kwamba nitafikia wapi. Ila moyo tu ulinisukuma kwamba nenda. Unaona? Sasa bahati nzuri nikawa nimesema kwamba sasa hapa nitaenda stendi, nitafikia stendi pale, nitakapofika pale stendi taangalia utaratibu kwamba itakuwaje. Sasa bahati nzuri tu Mungu jalia, nafika pale stendi, katika angaza angaza nimetulia tu, sijui kinachoendelea. Naona jamaa yangu kitambo sana hatujaonana. Bwana huko huku niko huku. Nikamhadisia mlolongo mzima, akasema wala sio na shaka, pa kujihifadhi tu mzee, njoo ukae nyumbani, ambapo mpaka sasa niko kwake huyu ndugu.
Mtazamaji wa HB TV, kama ulifanikiwa kuitazama video ya Baba Rehema akiwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia kile kidogo ambapo alikuwa ni yeye pamoja na mtoto wake ambao walikuwa wamemaliza kula chakula tu cha ugali na maharage. Nadhani utakuwa unamfahamu. Sasa leo tumemtafuta kwa sababu alipewa ahadi za kuja jijini Dar es Salaam, na kwa bahati mbaya waliomwahidi aje Dar es Salaam mpaka sasa hivi ametangaza ni zaidi ya wiki hakuna aliyejitokeza. Jana akaniambia kwamba anahitaji kurudi nyumbani kule kijijini Tabora. Mimi nikasema hapana, ni lazima nimtafute ili tuweze kujua wapi shida ilipoanzia, lakini ni kwa namna gani pia tunaweza tukahakikisha anakutana na mmiliki wa Clouds Media Group, yani CMG, ndugu Joseph Kusaga. Niko na Baba Rehema ambaye alialikwa na Joseph Kusaga na ambaye alisababisha pia aweze kuja hapa jijini Dar es Salaam. Baba Rehema,
Naam.
pole ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Unaongea kinyonge kabisa mzee.
Ndio hivyo, na muda mrefu niko hapa nasubiria mpaka sasa hivi sijapata majibu kwamba itakuwaje.
Okay. Sawa, mimi kwa sababu lengo letu pia ni kuhakikisha kwamba tunafanikisha hili kwa pale tutakapofanikiwa, nahitaji kwanza nikurudishe nyuma. Sababu ya wewe kuja Dar es Salaam ilikuwa ni ipi?
Sababu ya kuja mimi Dar es Salaam ni baada ya kupostiwa ile video kwamba nahitajika nije nionane na mkurugenzi wa Clouds ambaye ni Joseph Kusaga. Sasa muda huo na mimi naye nikawa sina nauli, lakini bahati nzuri mdau mmoja alisikia akaiona YouTube, akanambia kwamba haina sababu ya kuacha kwenda Dar es Salaam, nauli nitakupa. Kwa hiyo akawa amenipatia nauli, nikaona si vema nikae tu bila kufika Dar es Salaam na nauli nimeshapewa, kwa sababu changamoto nilikuwa nayo ni nauli. Sasa nauli nimepewa, kwa hiyo nikawa nimekuja mpaka Dar es Salaam. Ndio unaona mpaka muda huu niko hapa. Nimeshafanya mawasiliano ili niweze kumpata, lakini inashindikana. Kila nikienda huku najaribu kuposti, labda naweza nikapata angalau hata mmoja wao anijibie kwamba ikoje, inakuwa ni ngumu zaidi.
Sawa.
Kwa mpaka sasa hivi sijapata uelekeo kwamba ukoje.
Okay. Kwanza mimi naomba nikurudishe nyuma kabla tujaingia kwenye hili ambalo limekuleta hapa Dar es Salaam. Ile video ni video ambayo iliguswa sana na watu wengi, iligusa hisia za watu wengi, kuanzia wasanii, watu ambao sio wasanii kabisa kama mimi na wewe na wengine, lakini pia na watu maarufu wakiwemo hao wasanii pia. Ile video wakati unairekodi ulikuwa umeweka mipango ya kuirekodi, kuitengeneza, mazingira yalikuwaje mpaka ukarekodi na ikawa vile pia?
Mazingira ya kuirekodi ile video ni shukrani zangu kwanza, ambazo nilishukuru kwa kile ambacho kilitokea, kwa sababu hali ilikuwa ni tete. Sasa baada ya kuwa hali ni tete nikavumiliana nayo, mwisho wa siku tete ukapungua. Kwa hiyo ndo ikafikia hatua nikarekodi video ile.
Na nikarudisha utukufu kwa Mungu kwa sababu hali ilikuwa ambavyo sivyo, kwa sababu mahindi tu ilikuwa bei ya shilingi 25,000 debe, tukaondoka nayo, lakini uwezo wa kununua ile debe sasa inakuwa ni tatizo, unakuwa mtu huna pesa. Kwa hiyo mpaka aliposhuka bei shilingi 10,000 nikabahatika kununua debe, nikasaga, nikamwambia mke wangu pika sasa watoto tule na tushibe. Kwa hiyo tukawa tumekula tukashiba vizuri, basi nikarudisha utukufu kwa Mungu kwa sababu bila yeye hakuna ambacho kingeweza kuwezekana.
Sawa sawa.
Ndio mtoto wetu Rehema.
Na mtoto wetu Rehema. Mlikuwa mna vibe fulani nzuri sana, yani mlikuwa mna enjoy sana. Rehema ni mtoto wa ngapi?
Rehema ni mtoto wa tatu.
Okay.
Mtoto wa tatu. Unaona. Rehema ni mtoto wa tatu kwa sababu kuna kaka yake, kuna mdogo wake tena na mdogo wake tena, ndio huyu Rehema mtoto wa tatu.
Okay, sawa.
Sasa wakati tumemaliza kula, wenyewe walienda kucheza, sasa Rehema tukabaki naye ndani pale. Basi nilirudisha utukufu kwa Mungu, naye alikuwa nyuma yangu. Basi akawa na enjoy, anafurahia kama mlivyokwisha kuona kwenye ile clips.
Akawa na enjoy. Sawa. Ukaribu wako na Rehema na watoto wengine una tofauti gani?
Ukaribu wangu kwa kweli ni mkubwa, lakini vile vile wote ni watoto. Ila Rehema mara nyingi nilipo anapenda niwepo. Kwa hiyo akisikia sana kama sasa hivi ananipigia simu, kila nikiongea naye anakuwa analia. Mke wangu ananiambia kwamba Rehema anakulilia, nikamwambia bwana mwambie nitakuja tu muda wote.
Una watoto wangapi jumla?
Watoto wako watano.
Watu watano. Ambapo Rehema ni watatu na wadogo zake wawili.
Wawili.
Okay. Una watoto wa kike wangapi?
Watoto wa kike wako watatu.
Na wa kiume maana yake hapo ni wawili.
Wako wawili.
Sawa, sasa turudi kwenye safari ya wewe kuja hapa Dar es Salaam ambayo ndo sababu pia mimi kuweza kukutafuta. Wakati umepewa nauli ambao umesema ulipewa kwa ajili ya kuja Dar es Salaam, aliyekupa alikuwa ni nani huyo rafiki yako?
Da, asiye simkumbuki kwa sababu ni watu wa kwenye mtandao humo humo kwenye Insta. Ila yuko Dodoma.
Okay.
Yuko Dodoma, sijawahi kumuona na yeye hajawahi kuniona, isipokuwa tulikutana kwenye mitandao tu. Akasema hapana, huwezi kukaa wakati umeitwa, hebu nenda. Nikasema sasa nitajuaje kama yuko pale? Akasema wewe nenda tu, utakalotokea ndio hilo. Lakini uwe umefika Dar es Salaam. Dar es Salaam ile ni kubwa, unaweza ukabahatika ukampata au ukafika moja kwa moja mpaka Kilauzi.
Sawa, umelalamika kwamba hujafanikiwa kuweza kukutana naye. Umefanya juhudi gani za kuhakikisha kwamba unakutana naye? Umefanya nini na nini ambacho kinaweza kikafikia hatua ya kusema kwamba imeshindikana?
Juhudi nimefanya nyingi sana kwa sababu nimejaribu kufanya mawasiliano, kwa sababu nilikuwa na namba ya mtu wa pale Kilauzi. Akawa ananipa mpango kwamba yuko Mafia, yuko wapi. Nikamwambia sasa mwambieni kwamba niko hapa, lakini sikubahatika kupata jibu lolote lile. Nikajaribu tena kurusha clips kama tatu hivi YouTube na ni Insta, ambao nitegemea kwamba labda nitapata majibu, nayo tena amegonga mwamba, sijapata majibu.
Okay.
Mpaka ikafikia hatua sasa nikasema sasa hapa hebu nirudi nyumbani kwanza. Kwa hiyo wao wenyewe watakaposema kwamba wananiita, watakaponihitaji basi, lakini mpango ni wa kurudi nyumbani.
Wakati unakuja Dar es Salaam ulisema kwamba ulichangiwa nauli ndio ukaja Dar es Salaam. Mahali ulipofikia umefikia guest au umefikia sehemu gani?
Wakati nataka kuja sikuwa na ramani yote ile kwamba nitafikia wapi, ila moyo tu ulinisukuma kwamba nenda. Unaona, sasa bahati nzuri nikawa nimesema kwamba sasa hapa nitaenda stendi, nitafikia stendi pale, nitakapofika pale stendi taangalia utaratibu kwamba itakuwaje. Sasa bahati nzuri tu Mungu jalia, nafika pale stendi, katika angaza angaza nimetulia tu, sijui kinachoendelea. Naona jamaa yangu kitambo sana hatujaonana. Bwana huko huku niko huku. Nikamhadisia mlolongo mzima, akasema wala sio na shaka, pa kujihifadhi tu mzee, njoo ukae nyumbani, ambapo mpaka sasa niko kwake huyu ndugu.
So ndo ambaye amekuhifadhi kwa sasa.
Ndio ambaye amenihifadhi mpaka sasa hivi. Niko kwake.
Sawa, wakati unakuja Dar es Salaam ulikuwa na kiasi gani? Maana uliambiwa ulirushiwa nauli hiyo na ulikuwa na balance yoyote, maana siku zimeenda.
Nilikuwa na shilingi 5,000. Yaani nilifika nayo Dar es Salaam shilingi 5,000.
Ndio ilikuwa balance.
Ndio ilikuwa balance. Ikafikia hatua ikabakia shilingi 1,000. Niliporusha hiyo clips wakaniambia sasa, sasa uko Dar es Salaam sasa huna hata pesa, inakuwaje, unaishije?
Kwa hiyo baadhi ya marafiki ambao tumekutania kwenye mtandao ambao wananifahamu wakaanza kuwa wananichangia mara 10,000, elfu ngapi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli wameniwezesha nipo, na ambaye imepelekea mpaka muda huu nipo sasa.
Sawa
Kwa hiyo wamenisaidia kwa kweli.
sawa. Mimi naomba kukuuliza swala ambalo nahisi ni la muhimu sana. Wataka rudi urudi nyumbani Tabora. Tabora, kabla ya kurudi Tabora, by the way, umefanikiwa labda kufika kwenye ofisi za Clouds pale pale ama umeishia kuwapigia simu tu?
Nimewashia kuwapigia simu, sijafanikiwa kufika. Baada ya kuwa sasa wananiambia kwamba mara yuko India, mara yuko wapi, nikaona sasa hata nikifika pale hivi kweli itawezekana? Kwa sababu ninayempigia simu anafanya kazi pale pale na ndiye anayeniambia kwamba yuko India, yuko wapi. Nikaona sasa haina sababu ya kufika. Kwa hiyo kama yeye ameshindwa kumwambia kwamba fulani yuko hapa, akafanya labda mchakato yoyote ile ya kusema kwamba kwa kuwa yuko hapa fanyeni hivi na hivi, basi taendelea kumtarudia tu hapa hapa.
Okay, sawa. Ila mimi nadhani ingekuwa busara kama ingewezekana pia ukafika pale ofisini kwao.
Aha. Hilo wazo.
Au unaonaje?
Yaani kinachonipa kwamba nisifike ni kwamba kuna mtu nawasiliana naye pale. Sasa kama atashindwa kumwambia yeye kwamba sasa bwana bosi yuko hapa, kwa sababu najua kwamba pale atakosa namba, lakini kuna watu ambao wana namba ya bosi moja kwa moja ambao wanaweza kumpa taarifa.
Sasa.
Kwa hiyo ndio maana hicho kinasababisha nisifike pale, kwa sababu namba zao ninazo, mawasiliano ninayo ya pale, lakini sasa hii yale majibu kwamba ikoje ndo mpaka leo kimya, ambayo inapelekea sasa mimi nirudi hata nyumbani.
Okay, zungumza naye mara nyingi huwa anakupa majibu gani?
Yeye mara nyingi ananiambia kwamba bosi hatulii, bosi hatulii. Sasa bosi hatulii, ila mwambie sasa niko hapa, ndo majibu yanashindikana kutoka kwamba ikoje, kwa sababu aliwahi kunipa namba fulani hivi ya mtu ambaye ni wa karibu naye, naye nilimpigia simu. Baada ya kumpigia simu ikawa ipatikana, akasema bana muangalie kwenye WhatsApp. Kumcheki kwenye WhatsApp, tukawa tumejaribu kuchat naye mawili matatu, akanambia kwamba subiria kesho naongea naye Big Joe mwenyewe nitakupa majibu. Kwa hiyo kitokeo cha hapo sijapata majibu mpaka leo.
Sawa.
Sijapata majibu mpaka leo.
Okay, sawa. Sasa mimi nadhani pia kama inawezekana, kama kabla hujaondoka tufanye mchakato ufike kwanza pale.
Itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri.
Itakuwa ni vizuri. Tupambane kwanza ufike pale ili hata utakaporudi nyumbani unajua mpaka Clouds nilikanyaga.
Itakuwa ni vizuri zaidi. Sema tu sasa majibu ambayo alikuwa ananipa utatanishi ni hayo kwamba mtu wa pale anashinda kumwambia. Sasa nikahisi kwamba basi tu labda unapotezea au ikoje, unaona.
Sawa. Sawa. Sasa ikitokea umekutana na Joseph Kusaga mwenyewe, ni vitu gani ambavyo unategemea kumwambia labda?
Sana ni kumshukuru tu kwamba nimefurahi kukutana wewe. Nimefurahi kukutana wewe kwa sababu ni jambo jema, na kama nilivyosema awali kwamba yani nitakuwa na furaha kubwa sana kwa sababu Mungu atakuwa ametenda kweli kweli.
Sawa sawa.
Kwa nitafurahi sana.
Kuna baadhi ya watu ambao wakipata nafasi kama hiyo huwa wanaenda pia na maombi mengine labda. Kwa Kusaga akikwambia ni kitu gani ambacho unatamani kufanya? Kwanza nadhani ni miongoni mwa masuala ambayo sijakuuliza. Huwa unafanya nini sana ukiwa nyumbani kule kwetu?
Mimi huwa ni fundi wa kujenga. Kujenga majumba, japo hatuna vyeti kwa sababu kuna ule ufundi wa mitaani na ufundi ule sasa sisi ni mafundi wale wa mitaani. Huwa wanashughulika na shughuli hiyo, na inapofika msimu wa kiangazi huwa tunafyatua tofali za kuchoma, na ndio inakuwa shughuli zetu. Tunaachana ufundi, tunaingia kwenye tofali za kuchoma. Hiyo ndio huwa shughuli naifanyaga kule.
Sawa sawa. Na huo ufundi una muda gani nao?
Aisee, muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10 na kidogo. Zaidi ya miaka 10 na kidogo.
Okay, sawa. Unatoka Tabora. Tabora ndio nyumbani kabisa?
Mimi natokea Tabora, mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua. Lakini pale Kaliua nilihamia tu, ila nina miaka zaidi ya 10 na kidogo tena niko pale.
Ulihamia kutokea wapi?
Tokea Kigoma.
Wewe ni mtu wa Kigoma ila anayeishi Tabora.
Ndivyo ilivyo.
Sawa. Sasa unahisi ni kitu gani ambacho Joseph Kusaga ikuuliza kwamba unatamani nifanye nini kwa ajili yako, utamjibuje?
Hapo sasa kutokana na ugumu wa maisha tulionao sana, ambacho labda ningeweza kumwambia nipate wepesi kwanza wa maisha. Yani kunifanyia kitu ambacho naweza nikawa kinaniingizia hata siku moja. Kwa sababu hizi kazi za ufundi unapokuwa unazitegemea, mara leo umeitwa huku, mara unamaliza wiki nzima ufanye kazi, kwa inakuwa ni mtihani katika maisha tunayoendelea kuishi.
Na kwa hiyo ni kukupa mtaji kwa lugha nyingine, ama ni kukupa kazi?
Kunipa kazi au mtaji kwa kusema kwamba sasa huu utakusaidia.
Mtaji ambao watakupa utaweka kwenye ujenzi ama utafanya kitu gani?
Hapa yani kwa mawazo nilikuwa nayo sitoweka kwenye ujenzi, isipokuwa naweza nikanunua hata pikipiki kwamba niwe hata boda. Yani kitendo tu mtu awe anapata nini kile chakula kinaingia hata kila siku, ndicho tunacholilia. Kwa sababu kinisaidia kama hiyo boda inakuwa ni vizuri zaidi. Unaona? Kwa sababu najua kwamba nikiamka nina office sasa na naenda kutega narudi. Kuliko kama unasubiria kwamba bana leo kuna shughuli fulani hivi unaitwa huku unaitwa huku, wakati mwingine kuitwa kunashindikana, lakini ukiwa unaamka unajua kwamba leo ni sasa naenda pale naenda kufanya kazi. Hicho ndicho nilichokuwa nakililia muda mrefu sana.
Sasa na nje sasa ya pikipiki, ni biashara gani ambayo unahisi kwa hapa Dar es Salaam wewe ukipata mtaji ukifanikiwa kupata kuanzia 100,000, 200,000 na kuendelea, kwa sababu pia Boss J huaga anainua sana vijana kwa kuwapa mitaji. Ni biashara gani tofauti na mambo ya pikipiki unaweza kuanzisha?
Kwa hapa Dar es Salaam. Na hivi ni mgeni wa jiji hili. Hapana, labda kulianzisha kwa kule nyumbani, kwa sababu kule siku za nyuma sana nilikuwa nafanya biashara za kuuza maharage. Lakini baadaye sasa mambo yaliyumba ikashindikana kabisa. Kwenye mnamo 2007 nilikuwa nafanya kazi hiyo. Natoa kule Kigoma na yaleta hapo nilipo. Kwa nakuwa napata chochote, maisha yanaendelea. Lakini baadaye mtaji uliisha. Kwa nikarudi kwenye shughuli zangu hizo za ujenzi, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi hiyo na huku naendelea kujenga siku moja moja.
Okay.
Lakini ile ilikuwa inanisaidia sana ile biashara ile.
Wakati unataka kurudi nyumbani uliniambia kwamba uliacha mazingira nyumbani yakiwa hayako salama, lakini ulifanikiwa kupata mtu ambaye alikusupport chochote kitu, tena ni kutokea nchini Marekani. Ukasema pia hiyo pesa ukawa umeituma nyumbani. Huyo mtu yeye mlikutana vipi?
Huyu mtu ni ndani ya wale ambao waliniangalia katika Instagram. Kwa sababu siku hiyo nimefika hapa nilipopost ile picha, akasema baba leo umekuja Dar es Salaam. Nimefurahi sana. Sasa hapo umepost tunasema huna hata chochote. Nikamwambia ndivyo ilivyo. Yani ndivyo ilivyo, sina hata 100 hapa. Nimebakia na shilingi 1000 tu. Akasema wala usiwe na shaka. Hebu nipe namba yako. Akawa amenitumia shilingi 60,000.
Okay.
Na tulikutana kwenye Insta hiyo hiyo. Ila tu alichokiongea kwamba ile video bana imenifundisha vile vile na nimefurahi na imenitoa machozi kwa sababu yani imenifanya kuwa na masikitiko makubwa sana. Sasa napotoa kama hii natoa shukrani zangu za kweli kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ulichokifanya pale.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo usiendelee kuhangaika hapo, acha nikuwezeshe kwanza hii.
Sawa sawa.
Nikasema sasa hii Mungu nakushukuru sana kwa sababu hata nyumbani nipaache pako hovyo. Ilibidi ile pesa nirushe moja kwa moja mpaka nyumbani kule, ambapo kule nyumbani walipokea wakafurahi, mpaka leo hii wanaendelea kuenjoy.
Tena endelea kuenjoy.
Ndivyo wanavyosema, tunasikia wanasemaga hivyo kwamba kuenjoy, japo hatujui tafasiri yake.
Baba Rehema, mimi nataka nikutoe huko kwanza kwa sababu matatizo yatatufanya pia tuanze kulia hapa kwa sababu ya changamoto hizi. Najua mimi utapata nafasi pia ya kukutana naye kwa kudra za Mwenyezi Mungu, pia atatuwezesha, utaonana naye. Hicho ni kipaji chako. Uliwahi kuwa na kipaji cha kuigiza? Sababu nikiangalia zile video kuna kipaji ndani yake ambacho labda huenda hufahamu.
Kuigiza sikuwahi, lakini swala la labda kwenye music, mziki kidogo nilikuwa kipindi cha nyuma kwenye hizi nyimbo za Kikongomani hizi miaka hiyo. Kwa tulikuwa tunachukuliwa sana kwenye masherehe, matamasha sehemu fulani bana, njoo mpige leo tuna sherehe, tunaenda kucheza pale. Nilikuwa na kikundi pale nyumbani.
Okay. Tabora hapo hapo.
Hapa Tabora sikudumu nacho sana, ila kule nikozaliwa ndo nilikuwa nacho.
Hapa nilikaa nao vijana wakawa hawaeleweki eleweki. Sasa mimi mwenyewe akaonekana nimechoka, bosi wao pale labda naweza kuwafundisha. Kwa ikaishia hapo.
Saba Rehema, naomba tusikie maneno yako ya muhimu sana kwa Joseph Kusaga, na sababu najua hii video pia ataiona.
Sawa. Kitu cha kumwambia ni kwamba kwa kweli atakapoona video hii ajue kama niko hapa Dar es Salaam na nimekuja kwa niaba yake kama alivyohitaji furaha yake kuonana na mimi, nami pia nikawa nimefurahia kuonana naye. Kwa ningeomba atakapopata taarifa hii kwa kweli anisaidie kwa kile ambacho alitegemea kunisaidia. Hicho ndicho ninachokiomba kwake. Na nitafurahi sana. Nitafurahi sana.
Mwanasbidioni huyo ni Baba Rehema kutokea Tabora. Ametoka Tabora mpaka Dar es Salaam kama ambavyo umesikia, kwa kuchangiwa nauli ya kuja Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam pia akawa hana nauli. Alisema alifika na shilingi 5,000, lakini pia akawa anaomba watu wamsapoti nauli kwa ajili ya kurudi nyumbani. Uliandika mara ya mwisho posti ambayo ilikuwa inadai ya kwamba umeishiwa, unahitaji watu wa kuongezea 11,000. Ulishaipata?
11,000 mpaka leo sijaipata. Sijaipata.
Kwa hiyo maana yake hata nauli ya kwenda nyumbani bado haijatimia.
Haijatimia, labda kuipata sasa zile zilizoenda nyumbani niziombe tena zirudi huku, angalau niongezee ndo nirudi nyumbani.
Mwanazibini, naomba nisome ujumbe ambao Joseph Kusaga, kwa wale ambao walikuwa wafahamu, aliuandika na ambao ulisababisha pia aweze kuja huku. Shukran. Nadhani kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kufahamu lolote lile, basi naomba niwasomee huu ujumbe ambao Joseph Kusaga alikuwa ameuandika. Nadhani pia ndo sababu kubwa sana ambayo ilikusukuma nawe kuja.
Ndio hivyo.
Sawa, sasa ukienda kwenye akaunti ya mmiliki wa CMG ama bosi wa Clouds Media Group ambaye anafahamika kwa jina la Joseph Kusaga, ambapo akaunti yake ya Instagram pia amekuwa akitumia jina hilo hilo la Joseph Kusaga. Wale ambao hamfahamu kupitia hii simu, maana anatumia simu tu ya kawaida, anatumia jina la Joseph Kusaga. Aliposti sehemu ya kile ambacho Baba Rehema alikuwa anakizungumza pamoja na mtoto wake, na ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 7. Akasema hivi, aliandika kwa kizungu kidogo. Tutajaribu kusoma hivi hivi na Baba Rehema kwa Kiswahili, tutapambana nacho.
Ndivyo ndivyo.
Aliandika, treasure the simple thing for they are the true worth of life. Akisema kwamba kwa yeye binafsi ameshukuru kwa wale ambao ama kwa hiki ambacho Baba Rehema na mtoto wake walikishukuru bila kujali udogo wa hili jambo. Akasema hili ndilo linaloleta thamani halisi ya maisha. Akaendelea kwa kusema hivi, furaha siku zote ni juu ya kile ambacho umejaliwa kuwa nacho, na furaha ni juu ya kile ambacho unafanikiwa kuweza kufurahia kile ulichokuwa nacho, yaani kile ambacho umefanikiwa kukimiliki. Akasema kuna watu ambao wanashukuru hata kwa kupata tu sahani ya ugali inawafanya waweze kupata furaha kwenye mioyo yao. Akasema hawa ni matajiri kuliko hata wale ambao sisi huwa tunawafikiria. Akasema video hii ya mtu huyu na mtoto wake Rehema, kiukweli kabisa ni video ambayo inaonyesha uhalisia wa ubinadamu. Mimi nitakuwa miongoni mwa wale ambao watafurahishwa iwapo kama atapata nafasi ya kuweza kukutana nao siku moja. Akasema ubinadamu wao na kile ambacho wanakifanya kimedufundisha sisi wote. Sasa hapa alisema kwamba atafurahi kuona anakutana nao. Nadhani hii ni moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha pia aje, si ndio?
Ndio hivyo.
Ama kuna mtu mwingine labda aliweza kuposti akazungumzia jambo lolote kuhusiana na hii video?
Hapana.
Hakuna.
Haya, hakuna.
Alikuwa ni Kusaga mwenyewe.
Alikuwa ni Kusaga mwenyewe kama mnavyoona hapo.
Nadhani mwana Hasbilioni umeweza kuona kile ambacho alikiandika Joseph Kusaga, na hiki ndo ambacho pia kimesababisha Baba Rehema aweze kuja huku jijini Dar es Salaam. Ongea neno moja ili aweze kufanikisha kile ambacho kimemleta. Sasa Baba Rehema, nahitaji kufahamu watu ambao wanatamani kukusupport, at least basi kama itashindikana kukutana na Joseph Kusaga, japo naamini ya kwamba utawezekana, Uweze kurudi nyumbani salama, watakusapoti kwa mfumo gani? Kama labda huu ambao wenzako wamekusapoti.
Kwa mfumo hata wa namba ya simu. Kwa sababu ningesema account benki sina. Kwa hiyo nina simu tu. Namba ya simu
Unaweza kuwatajia pia.
0757 46 14 mwisho 40.
Mwisho 40.
Jina Shukrani Saidi Batirima.
Sawa, tuombe Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Amina, amina, amina.
Mwanazbidioni, endelea kufuatilia exclusive interview zingine za HB TV, lakini pia nitawapa mwendelezo wa hili kwa sababu nami natamani kuona pia Shukuru anafanikisha jambo hili ambalo limemleta pia Dar es Salaam. So hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele, lakini pia usisite kushare hii video kwa watu wengi iwezekanavyo mpaka iwafikie wahusika ambao wameweza pia kuwa sehemu ya yeye kuweza kuja hapa Dar es Salaam. Tukutane kwenye kile ambacho itakuwa kinaendelea baada ya interview hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.